To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 22 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukutaarifu habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kukolezwa kwa wino mkubwa katika kurasa za magazeti kunako siku hii leo. Na nikukumbusha, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Lakini pia katika meza magazeti ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Spoti Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Spoti Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka katika gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, lakini pia yupo Lameck Lawi ya mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Coastal Union wakitoa kauli kwamba bado hazijafanyika process za mchezaji huo kuwa mchezaji halali wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika sakata la Lawi ukweli ulivyo, sakata la Lawi ukweli jinsi ambavyo upo, Simba Sport Club Coastal Union kuburuzana FIFA, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6 ukurasa 22. Na habari nyingine katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika kuna kitu kinakuja, kuna kitu kinakuja, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Chama Aziz Ki, kuna kitu kinakuja, huku Euro leo hii Jumamosi ambako Ubelgiji kuweza kupiga dhidi ya Romania majira saa 4 za usiku katika dimba la Herent Angels, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Komasava saluti kwa Kante, huku habari nyingine ikiandika Uturuki dhidi ya Ureno leo hii Jumamosi majira saa 1 kamili za usiku katika dimba la Signal Iduna Park, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mbappe na wachezaji wa Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga yaanika rasmi malengo matatu kafu, Yanga yaanika rasmi malengo matatu kafu, yatamba kuweza kubeba ubingwa wa Afrika, inawezekana yampa mau ya mkataba, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22 na ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Simba Sport Club dhidi ya Coastal Union zagombea Lawi, huku UEFA yajipanga kuweza kumzuia Mbappe, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22 na ukurasa 6. Nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Wamachinga Sport katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Senzo Mazingiza ambaye amekwisha kuhudumu kama CEO katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia katika kikosi cha Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Senzo Yanga itakuwa bora Afrika, Senzo afunguka Yanga Afrika itakuwa bora zaidi Afrika, huku habari nyingine ikiandika Simba kuweka kambi Misri mwezi ujao, Simba Sport Club kuweka kambi Misri mwezi ujao, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22 na ukurasa 6. KMC nayo yaanza kutoa thank you, huku Dr. Mpapai kupiga jeki michezo Kilombero, linaandika gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa 6. Minziro bado halitete Kagera Sugar, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mkononi mwangu niliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha viongozi kutoka huko katika timu ya Moscow, lakini pia yupo Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga SK Moscow kushirikiana katika kusaka vipaji, huku habari nyingine ikiandika Chelsea wako kwenye mazungumzo na Boca Junior kumnasa Aaron, huku habari nyingine ikiandika Liverpool yavutiwa na Adagal, huku wekundu wa Msimbazi Simba wajikuta katika mgogoro dhidi ya Coastal Union juu ya Lameck Lawi, waendelea kutoa thank you, lakini pia waendelea kuweza kuboresha kikosi chao kuelekea katika msimu mpya mwaka 2024-25. Linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Lameck Lawi, mchezaji wa Coastal Union, lakini pia mchezaji ambaye ameingia katika mgogoro dhidi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Coastal Union, na habari hii inaandika Coastal Union yarudisha fedha za Simba, yasisitiza mauzo ya Lawi, huku Simba Sport Club yatunisha misuli yajibu mapigo, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 9. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika Argentina yaanza vyema kuweza kutetea taji la Copa America katika ukurasa 14 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia mgeni rasmi tamasha la kitaifa la utamaduni, huku habari nyingine ikiandika Aziz Ki na Fei wana rekodi za kibongo, huku habari nyingine ikiandika mambo moto katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba rasmi kuanza kutangaza usajili katika wiki linalokuja, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Zanzibar Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Ali Shabani Kamwe, na habari hii inaandika tutasajili kwa kishindo. Ali Kamwe afunguka ambako Yanga Afrika amesema watasajili kwa kishindo, huku Coastal Union kukana utambulisho wa Lawi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Dr. Mwinyi kushiriki katika CRDB Bunge Grand Bonanza, linaandika gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa 22 na ukurasa 9. Na JKU bingwa ligi kuu soka Zanzibar, JKU bingwa ligi kuu soka Zanzibar. Ratiba ya Euro ambako leo hii katika grupu F kuna na grupu E kuendelea katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Zanzibar Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mtoto ambaye amekwisha kuuawa kikatili kule, mtoto mwenye ulemavu wa ngozi, na azungumzia albinism. Na habari hii inaandika padri asimamishwa mauaji ya Isimwe, padri asimamishwa mauaji ya Asimwe, askofu amuuliza amzuia kuweza kutoa huduma za kiuchungaji, swala lake linashughulikiwa na vyombo vya sheria, kisha hatua nyingine kufuata, mama marehemu atoa ombi, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Gazeti la Mwananchi linaandika nondo 7 za wabunge wanasubiri Mwigulu Kitila, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili linaandika wachumi wauchambua mswada wa fedha 2024/25. Habari nyingine inaandika mmiliki wa mabasi ya Sawaya matatani, inaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, huku kauli ya Majaliwa akimwaga Mzuda, inaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22 na ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, ndivyo ambavyo wewe hupenda kusema. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii, kuna habari picha hapo ikionyesha baadhi ya viongozi, lakini pia wapo maaskofu wa dini, na habari hii inaandika mauaji wenye ualbino maaskofu kiini chake hiki hapa. Mauaji ya watu wenye ualbino maaskofu wataja kiini chake ni hiki hapa, ambako Askofu Joves Maunze amesema ni kweli padri huyo ni wa jimbo la Katoliki Bukoba na tumesimamisha kutoa huduma zote za kiuchungaji mpaka pale ambapo itathibitishwa au itapanguliwa tena. Lakini pia kuna habari nyingine inasema watu wenye ulemavu wenye hofu mbele ya Mungu ili kuweza kuwa na bora katika jamii. Lakini pia naandika mauaji yenye ualbino ni vitendo vya ushoga na ulawiti vinaanza kwenye familia, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika sukari moto wawaka bungeni, wabunge wataka sheria ifumuliwe kubaini vigogo, huku habari nyingine ikiandika mke adaiwa kuweza kumwagia maji ya moto mmewe, na Simba Sport Club Coastal Union zagombea Lawi, huku habari nyingine ikiandika daktari adaiwa kuweza kugushi nyaraka bima ya maisha ya marehemu rafiki yake, huku fisi aua mtoto miongoni mwa mama. Huku habari nyingine ikiandika Putin aonya Korea itajuta kuweza kuipisha silaha ya Ukraine. Katika ukurasa 6 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aliishi jicho moja halioni, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii sasa mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha ambayo inamuonesha mbunge huyu, na habari hii inaandika serikali yatangaza umeme kuweka kila kona ya nchi. Serikali yatangaza umeme kuwaka kila kona ya nchi. Naibu waziri Kapinga atangaza kila kona kung'ara kwa mwanga umeme. Vituo vya kupoza umeme kujengwa Kilosa, Mbinga pamoja na Hanang. Huku habari nyingine naandika vitongoji 33,000 vyafikiwa na huduma ya umeme, wa kandarasi kuendelea kuweza kusimamia kwa weledi, linaandika gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge. NICR TRC Benki ya Dunia yaanza ujenzi wa mabwawa 6 kukabiliana na mafuriko kulinda SGR. Huku habari nyingine inaandika balozi Kasike ateta na mkurugenzi mtendaji wa ATCL. Huku NEMC yahimiza uwekezaji kuepuka athari kwa jamii na mazingira, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. NMB yapiga jeki hospitali na Dr. Jakaya Kikwete na shule za msingi, linaandika gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Jokate Mwegelo, na habari hii inaandika Jokate awataka vijana kuweza wanaoaminiwa wafanye kazi kwa bidii. Jokate awataka vijana wanaoaminiwa waweze kufanya kazi kwa bidii, huku vitongoji 33 nchini vyapatiwa umeme, na NEMC yahimiza wawekezaji kuepuka athari za jamii. Huku habari nyingine naandika padri aliyetuhumiwa mauaji ya Simwene asimamishwa na kanisa, huku Majaliwa wa Tanzania watakakumbuka kuyaenzi mema yaliyofanywa na Dickson Nzuda, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6, ukurasa 9 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania Leo. Wao kikwambia uzalendo kwanza. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika vijana msiangushe Rais Samia anatuamini. Vijana msiniangushe Rais Samia anatuamini, ni kauli ya Jokate Mwegelo. Na habari nyingine naandika baba mbaroni kwa tuhuma za kuweza kumbaka mwanae Geita. Huku habari nyingine ikiandika vigogo vitongoji 33 vyafikiwa na huduma ya umeme Kapinga. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika NEMC yabainisha umuhimu wa uwekezaji kufanya ukaguzi wa athari za mazingira, huku Coastal Union yarudisha fedha za Simba, yatisha mauzo ya Lawi, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3 wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Na nikilika kando gazeti hilo mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikukumbusha kama huja subscribe tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Asante na nikutakie kazi njema na siku njema.